Naam, ni kuelekea weekend ambayo kuna mtanange mzito sana utakaopigika ndani ya dimba la Mkapa. Tukiachana na mechi ngumu ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023 siku ya Jumamosi, yaani wekundu wa Msimbazi dhidi ya Horoya. Bado siku ya Jumapili kutakuwa na mtanange mwingine mzito kabisa wa The Young Africa dhidi ya US Monastir. Ikumbuke ya kwamba klabu ya Simba ilipokwenda huko nchini Guinea walipopambana na Horoya, matokeo yalitoka ni 1-0, ambapo wekundu wa Msimbazi walipigwa goli 1-0. Siku ya Jumamosi wengi tunategemea kuona kwamba mwekundu wa Msimbazi amebadili mbinu zake na kwa Mkapa hatoki Horoya. Yote hiyo ni hatua muhimu sana kuhakikisha kwamba mwekundu wa Msimbazi anakuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimetinga robo fainali. Si jambo geni kwa wekundu wa Msimbazi kutinga robo fainali, lakini bado kwa upande wa The Young Africa ambao kwa mechi za hivi karibuni wameonekana kufanya vizuri sana nyumbani kwa Mkapa. Tukianza na ile ya TP Mazembe walifanya vizuri na nyingine pia walifanya vizuri, lakini sasa US Monastir wanakwenda kutua dimbani kwa Mkapa na mwananchi anakuwa mwenyeji. Slogani iko pale pale ya kwamba kwa Mkapa ni shangwe tu, kwa maana ya kwamba siku ya tarehe 19 Jumapili mwezi wa 3 2023 jitu linakwenda kufia pale dimbani kwa Mkapa. Lakini Feisal Salum Abdallah amehojiwa na moja ya chombo cha habari ambapo kuelekea mchezo wa US Monastir ameeleza kile ambacho yeye amekiona. Anasema US Monastir ni timu ya kawaida, ingawaje haipaswi kudharauliwa kwa sababu wana uzoefu wa muda mrefu katika mashindano haya. Hivyo kwa namna yoyote ile wanajangwani wakiwa na umoja, basi Monastir hatoki kwa Mkapa, ukizingatia goli zao ambazo waliifunga klabu ya Yanga wakiwa huko nchini kwao, walifunga nyingi za mpira iliyokufa. Kwa namna yoyote ile Monastir hatoki Jumapili kwa Mkapa.